Tumsifu Yesu Kristu. Basi kwa nafasi hii basi na mimi nipende niseme asante sana kwa huu mwaliko tuliopata kuja kusali hapa na kuagana na waamini. Alikuja paroko msaidizi na paroko mwenyewe, wote wawili kuniomba tuje tusali hapa, akaniambia kwamba kamati tendaji tumekutana na tunaomba utafute nafasi uje tusali na sisi, ni kanisa kuu. Baadaye wakaja na tena hatua ya pili, tunaomba usali misa mbili, yaani ya sasa hivi na ya saa 4. Na mimi niliwakubalia kwa sababu najua kanisa kuu ni kama mwakilishi wa parokia nyingine zote. Kwa hiyo ukishasali hapa, ukisali hapa itakuwa basi na kwa niaba ya parokia nyingine zote. Na kwa kweli kama alivyosema Father Mosha, ni kwa nadra sana mimi kusali misa mbili Dominika moja. Maaskofu wote kwa ujumla katika uchungaji wetu ni misa moja moja kwa Dominika, inakuwaga tena inajitosheleza. Nadhani itakuwa ni mara ya pili mimi tangu niwe askofu kusali misa mbili katika Dominika moja. Hiyo ya kwanza hiyo ilikuwa ni ya kusisimua zaidi. Hiyo ya kwanza nilitoa vipaimara parokia mbili katika Dominika moja. Kwa sababu mtu tulikuwa tumempanga kwenye parokia nyingine akapata dharura hakuweza kwenda, ikabidi mimi nitoke huko nilikokuwa nimepangwa mimi, nikamwambia tutaanza misa saa 7 mchana huko. Nimemaliza huko nikaenda kule, ndio hiyo siku pekee, na leo ni ya pili. Lakini nimefanya hivyo kwa sababu ya kuthamini na kuheshimu kanisa kuu ambalo ndio limekuwa na ofisi zetu ziko hapa hapa, kila kitu tunapata hapa hapa, na tumeishi kwa urafiki na uelewano mkubwa mkubwa sana. Nikasema na hii itakuwa ni ishara ndogo ya kuonyesha kwamba na mimi niliwathamini. Uje ningetaka ningesema tu moja inatosha, mbili akazi. Lakini kuonyesha kwamba jamani tulikaa vizuri, nikasema watu wa misa ya kwanza na watu wa misa ile ya saa 4 wote nitasali nao pamoja katika nafasi ya kutakia na kila laheri. Mimi niwashukuruni sana kwa yote haya ambayo tumeweza kuyafanikisha kwa pamoja tulipokuwa hapa. Mapadri, watawa, waamini wote, viongozi na waamini kwa ujumla, tumeshirikiana vizuri. Kama alivyosema Padri Mosha, basi tuendelee kuombeana ili katika utume unaoendelea huko tuweze kuifanya vyema kazi ya Mwenyezi Mungu. Wana Dar es Salaam wengi wamenitumia salamu za pongezi na wengine wanasema tunasikitika na nini. Na hizo ni feelings tu, mtu akisema hivyo unakaa kimya tu, zitaisha tu, huwezi kusikitika milele. Tutasikitika baada tukishaondoka, maisha yataendelea tu. Kwa hiyo unakaa kimya tu, lakini nashukuruni sana, nimefarijika sana na upendo niliouona tangu nimetangazwa kwenda Mpanda. Nimeona upendo mkubwa kwa wana Dar es Salaam. Basi kwa wale tutakaopata nafasi ya kusindikizana sawa, watakaobaki hapa tutaagana huku huku sawa. Lakini mkimsikiza sana Father Mosha, Father Mosha huyu ni tunafahamiana, nimemlea tangu akiwa mseminari, nimekaa naye mwaka kichungaji, nimekaa naye Kunduchi Mtongani, hata Ngati naye nimekaa nao hivyo hivyo. Na wajua yuko hivi hivi tangu utotoni, yani ni machachari kweli kweli. Sasa Baba Mosha unataka yani jimboni kwetu kule mkaze mkalindime nyinyi. Je, mlindime huku kwenye majimbo yenu jamani, huku kule mkitaka kulindima kwenye jimbo langu tena kwa mara ya kwanza, so, jamani. Lakini basi ni namna ya kusema kwamba twende kuonyesha kwamba tuna uhai, tuna ufuraha, tuna umoja, tuna upendo katika haya tunataka kuyafanya. Basi nawashukuruni, tutayo nafasi nyingine ya kuweza kuagana kijimbo. Bila shaka siku hiyo tutasema mengi zaidi kwa sababu itakuwa ndio mkusanyiko rasmi wa kijimbo. Lakini nawashukuruni sana. Nashukuru kwa kikombe cha maji. Mwenyekiti akasema sisi hatuna vikombe, tuna chupa. Na Ngate pale akasema tuna chupa, tuna madumu. Sasa ningekutana na Mosha alikuwa bado yuko mbali.
Angesema hata madumu sisi yameshatuishia, tuna yale kama pale nje pale, sijui mnayahitaji sasa yale. Yale masim tank yale. Basi yote ni heri. Naomba sasa tusimame tupokee baraka ya mwisho.